Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mtaalamu wa soka lakini pia ni senior kwenye upande wa soka la kimichezo, ni Banza Shikala, central defender hii ya Young Africans kipindi hiko. Langu jina ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Muksini Kimonje kuhakikishia kwamba unapata video yenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia PMBet anakuambia uendelee kubashiri, kwani ofa zipo kede kede. Kupitia promotion ya Super Royal Sport unaweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Lakini pia kwa mwenye kupenda michezo ya kasino, kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia kitita cha pesa taslim, lakini pia unaweza kuingia kwenye draw ambayo wanashinda magari aina ya Toyota Harrier, lakini pia kuna Nissan X-Trail. Ujanja ni kutembelea website yao ya www.pmbet.co.tz. Mzee Banza Shikala, shikamoo.
Marhaba, habari za kwako?
Salama salama.
Ndiyo.
Naona bado nembo unatembea nayo mpaka miaka hii.
Ya hii nembo natembea nayo kwa sababu walitukumbuka. Si unaona kofia hii, hata jina langu liko hapa. Unaona Banza Shikala, unaona jina langu lipo eh.
Banza Shikala. Bana ilipo kweli hapo.
Kwa hiyo Da Young Africa wanaendelea kutukumbuka kwa kazi ambayo tulioifanya.
Mlifanya.
Ya ndio.
Sasa kina Peter Tino.
Kina Peter Tino wapo, kina Peter Manyika wapo.
Sawa sawa.
Ya ndio.
Hongera sana.
Aya, asante.
Sawa, tuzungumze michezo Shikala.
Ndio.
Nataka kufahamu kipindi kile ambacho unacheza soka kulikuwa kuna ugumu gani mnakutana nao kama wachezaji, na ukitazama sasa hivi ligi ya sasa hivi hivyo vitu havipo?
Ya kipindi kile ambacho tunacheza, kwanza tulikuwa na wachezaji ambao wana talent. Unaona, na kipindi kile tulikuwa tuna wadhamini. Ugumu ambao saa ingine kambi yenyewe kuweka ilikuwa na ugumu na pia hata maandalizi. Unaona, kwa sasa hivi timu ina wafadhili wanaweza kaenda hata nje ya nchi kwa ajili ya kujiandaa. Lakini kipindi kile ambacho tunacheza saa ingine tunaandaa hata mechi ya klabu bingwa, lakini hatuna hata mechi ya kirafiki. Saa ingine mechi ya kirafiki tunaweza kucheza hata na daraja ya tatu angalau tupate ile mechi ya kirafiki. Lakini kwa sasa hivi wafadhili wapo, timu ina budget inaweza ikatuma, wanaweza kasafiri sehemu kwa ajili ya kujiandaa vizuri. Ndio ugumu ambao ulikuwepo kwa sababu tulikuwa tunafanya mazoezi sisi wenyewe.
Sawa sawa. Na kwa namna ambavyo unaitazama ligi ya sasa hivi ni imepiga hatua kwa namna gani?
Ya ukitazama ligi kwa sasa hivi imepiga hatua kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ligi ili iwe nzuri inabidi iwe na wadhamini. Na tunashukuru sana kwa ajili ya Azam kwa udhamini wake, imesaidia sana. Imesaidia sana vilabu kupiga hatua, na pia vile vilabu vile vyote vile vina wachezaji kutoka nje. Wana uwezo wa wachezaji kutoka nje. Lakini kipindi kile ambacho tumecheza klabu bingwa, mchezaji pekee ambaye kutoka nje alikuwa peke yangu mimi.
Peke yako Kongomani.
Peke yangu mimi. Peke yangu.
Hivi kwa ulikuwa unacheza namba 6 na namba 4, si ndio?
Nilikuwa namba 6, namba 4. Kwa nacheza zote.
Namba 4 zote mbili.
Mechi ya Simba sana sana walikuwa wananichezesha namba 4 kwa ajili ya kucheza na Madaraka Selemani.
Ndio.
Ya Madaraka Selemani akiona kwamba Banza yupo, anajua sasa leo kazi ipo kweli.
Shughuli nzito.
Shughuli nzito.
Na namba 6.
Namba 6 pia nilikuwa nacheza namba 6 kwa ajili ya kusaidia mbele na kushuka nyuma. Mechi zingine walikuwa wananipa namba 6 kwa ajili, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kwenda na uwezo wa kushuka vizuri.
Kwa namna ambavyo ligi hii ya sasa ukitazama ni mchezaji gani ambaye anacheza hizo namba 4 na 6 pengine na ukaribia ule uwezo wako wa kipindi hicho?
Sasa hivi naona anayecheza namba hiyo,
Usiangalie timu moja, angalia tu overall kwenye ile ligi.
ya nikiangalia ligi kuu nimeona Aucho. Aucho uko vizuri. Ya anaweza akapeleka mashambulizi mbele, nyuma, pia na defense. Ya inafurahia uchezaji wake Aucho. Anacheza vizuri.
Sawa sawa. Namba 4
Namba 4, bwana mdogo Job Dickson ananifurahisha.
Dickson Job.
Kwa hiyo jinsi alivyocheza ile timing ya mpira ndio jinsi ambayo defender ambavyo anatakiwa acheze. Unaona, ukiwa beki na ukiwa beki wewe usiangalie mpira natoka wapi kwa ajili ya cross. Wewe angalia mtu wako njoo wa muhimu sana. Mpira utakuja tu utaicheza. Kwa hiyo Dickson anafanya ile kazi hiyo vizuri zaidi.
Kwa kina Dickson Job pamoja na Khalid Aucho pengine wangekuwa kipindi hiko moja kwa moja wangeanza kikosi cha kwanza.
Ya wangeanza, lakini ilibidi afanye kazi kubwa kwa sababu kipindi kile unaona Yanga nafasi moja kulikuwa wachezaji kama watatu wote wazuri. Tulikuwa na kina Bakari Malima walikuwepo, kulikuwa na John Mansasu walikuwepo, kina Paulo John Masanja walikuwepo, Kina Abdalla Michel walikuwepo. Maana kwa nafasi moja mnaweza kuwa mko wachezaji hata watatu au wanne wote wazuri.
Watano.
Maana yake inabidi upigane kweli kweli.
Sawa sawa. Wewe ni senior kwenye soka. Tunapozungumzia wachezaji wa zamani kwenye soka ambao wamefanya vizuri, bila shaka jina lako lilikuwepo, na nyinyi ndio timu ambayo ukitoa miaka 25 nyuma mlifanikiwa kupeleka Young Africans kwenye hatua ya robo finali. Niko sahihi?
Ya, uko sahihi, uko sahihi. Nakumbuka 98 ya ndio timu ya kwanza kuingia kwenye robo finali ya tulikuwa hapo sisi Yanga tumecheza robo finali, na kwenye kundi letu tulikuwa na Raja Casablanca kutoka Morocco, tulikuwa na Manning Rangers ya Afrika Kusini na tulikuwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Robo finali.
Njo kundi ile ambayo tulikuwepo kwenye ile 98 tumeingia kwenye makundi ya robo finali.
Na mlikutana na pressure ama lile joto la hizi timu za Kariakoo kwenye hatua kubwa kama hizo, kama ambavyo sasa hivi tunashuhudia.
Ya, ni kweli kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kuingia kwenye makundi, na nakumbuka kipindi kile njo ile klabu bingwa njo ikaanza kuonesha hata kwenye television. Mashindano yote ilikuwa ionesha ile 98 njo CAF ikaweka utaratibu wa kuonesha ile klabu bingwa ile kwenye television. Ya pressure ilikuwepo. Kwa nini? Ni ile tu maandalizi sisi. Sisi maandalizi yetu haikuwa mazuri zaidi kwa sababu tulikuwa tunajiandaa hapa hapa. Tulikuwa tuna hata mechi ya kirafiki. Lakini tulijitahidi kwa sababu tulikuwa na wachezaji ambao walikuwa na uwezo binafsi. Kwa hiyo tulikuwa na tiana moto, tulicheza vizuri.
Sawa sawa. Kwenye michezo hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Young Africans pia ni moja kati ya timu ambayo inashiriki michuano hiyo, nini hasa ambacho unadhani Young Africans wanapaswa kukifanya kuhakikisha kwamba wanazidi kujiweka kwenye nafasi bora zaidi? Ukitazama timu sasa hivi inacheza kwa presha kubwa.
Ya Yanga na kikosi kizuri. Nikiangalia kikosi cha Yanga ni kikosi kizuri. Kuna kipindi tu ambacho walipitia kwenye timu naweza kupitia kipindi kama hicho. Unaona, na sasa hivi wamejikavu, naona hata mwendelezo wao unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa timu ya Yanga, kwa sababu hapa wanapoenda kucheza wapi huko Mauritania na Al Hilal, manake ndio ile ni finali.
Mauritania na Al Hilal
Manake yeye Yanga ana option nyingine. Option yake ni kushinda mechi.
kushinda mechi.
Kushinda mechi manake inabidi kila mchezaji aende ajua kwamba hii ndio finali, tunaenda kucheza finali. Na ukiangalia kikosi cha Yanga na Al Hilal walipokuja hata hapa mechi ya kwanza, Yanga alikuwa ametawala mchezo kwa kila aina. Wao ni ile mipira ile ya counter attack hiyo tu wamefanya mara mbili na wakapata matokeo. Lakini kama Yanga wakijipanga vizuri, wakiwa makini kushambulia na kulinda, nadhani wanaweza kupata ushindi mzuri tu.
Na unaiona nafasi yake kwenda kufuzu hatua ya robo finali?
Ya nafasi zipo, nafasi zipo. Ndio kwa maana nasema nafasi ya Yanga ni kushinda tu. Na uwezo kushinda wanao. Kwa hiyo kinachobaki kwa Yanga ni kwenda kushinda mechi hiyo. Kwa hiyo washikane wao kwa wao, waambiane wao kwa wao, ni kufa na kupona huko.
Sawa sawa.
Unaona, kishinda mechi ya hii ya Jumapili ya Hilal, manake itawapatia moral pia hata kushinda mechi ambayo inayokuja.
Hilal. Morali itaongezeka kwa upande wa wachezaji.
Itaongezeka zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nilisikia wewe ni mchungaji, Mzee Shikala.
Ndio.
Ni kweli?
Yani kweli sasa hivi mimi ni mchungaji. Na sicheze tena Yanga lakini nacheza kwa Yesu sasa hivi.
Kwa Yesu.
Amina.
Hivi umeshapokea wachezaji pengine wakataka kupokea upako kutoka kwako?
Ya wapo hata wachezaji wa zamani wengine wanakuja pale kanisani pale kwa ajili ya maombezi. Nashukuru Mungu wanakuja. Kwa sababu mimi nilianza hata kipindi niko Yanga. Kipindi niko Yanga tukisafiri safarini wachezaji wanajua nilikuwa naanza kuhubiri kwenye basi.
We.
Ya naanza kuwapa injili, tulikuwa na Paulo John Masanja.
Mahubiri.
Unaona? Tunaanza kuhubiri kwenye basi, tunaanza kuhubiri kwenye basi mpaka tunafika.
Mpaka mnafika.
Na kwenye kucheza, so unajua Simba na Yanga wakati mwingine kipindi chetu kulikuwa mambo ya kamati ya ufundi, maana yake mambo ya waganga wanakuja. Niseme ile kweli, zilikuwepo, walikuwa naleta kamati ilikuwepo.
Kamati ilikuwepo. Na wewe ulikuwepo ndani ya hiyo kamati?
Mimi nilikuwepo ndani ya Yanga lakini sikuwa sishiriki.
Kwenye kamati ukuwepo.
Kamati ilikuwa sishiriki kabisa.
Kweli Mzee Shikala?
Kabisa. Uliza mchezaji wote, kina Bakari siweko hapa. Waulize, mimi nilikuwa sishiriki kwenye kamati ile ya ufundi. Nilikuwa namtegemea Mungu. Nikienda kumwomba Mungu, nikiingia uwanjani nafanya vizuri.
Kwa hiyo umeshapokea wachezaji wa kizazi hiki?
Ya wanakuja tunawaombea.
Wanakuja kanisani, unawaombea.
Wanakuja kanisani tunaombea.
Ila kwa majina ndo utataka kuwaweka wazi.
Sitataka kuwaweka wazi. Niweze nikampigia simu nikasema kwamba ni vizuri uje kanisani.
Ni wa timu gani? Basi tuambie timu unazotoka.
Ni timu hata wa Yanga yupo.
Hatutaki utaje majina. Wa Yanga yupo, Simba.
Wengine tofauti tofauti.
Simba je?
Simba sijawahi ku
Azam.
Azam kipindi cha mbele kulikuwa namba 9, sasa hivi hayupo.
Hayupo.
Kuna kipindi aliumia akaja kwa ajili ya maombezi, tukamwombea akapona akaendelea na nani.
Sawa sawa. Mna mchezo wa dabi ambayo ni Jumapili. Kwanza niambie Mzee Shikala, maandalizi yakoje?
Ya maandalizi yako vizuri. Unajua Simba na Yanga ikiwa hata ni timu ya zamani, ikisha tusema Simba na Yanga, ikisha kuwa Simba na Yanga, maana yake tayari hiyo ni dabi ya hali ya juu.
Hali ya juu.
Maana yake hapa tulisha kwanza kujipanga vizuri kwa ajili ya dabi ya nini ya Jumapili, na wachezaji tuko vizuri.
Jumapili.
Wachezaji wote wa zamani wapo kwa ajili ya, na mimi nipo.
Wapo na wewe tutegemee kukuona ukishuka kwenye pitch.
Mimi nipo, lazima nipo. Mazoezi tumeshafanya mazoezi, tunaendelea kufanya mazoezi. Bado tu kama ni wiki moja na kitu tuingie kwenye dabi hiyo.
Na wanasema utani bwana wa dabi ya Kariakoo, kama ulikuwa ufahamu utani ulianzia hapa kwa kina Mzee Shikala, kina Peter Manyika, utani ulianzia hapa bwana. Tuambie kwanza, dabi hii inapokuja joto huwa linakuwaje? Ile joto la dabi, pressure ya dabi inakuwa vipi?
Simba na Yanga tulikuwa tulale. Hatulikuwa tulale kama tuna mechi ya Simba na Yanga. Manake kwanza kambini, tulipokuwa kambini, sasa hivi tunaitana wachezaji wote. Tunaanza kuangalia uwezo wa mchezaji binafsi. Simba moja moja, Madaraka Selemani ana uwezo gani?
Moja moja sasa hapo.
Ana nguvu, ana nini, namna gani ya kumkaba? Tunaangalia huyu mtu acheze naye, hiyo acheze naye hivyo. Maana yake tulikuwa tunajipanga tayari siku ya usiku kabla hata makocha hawajafika.
Kabla.
Unaona, tusha kwanza kuangalia uwezo wa Simba una namna gani, uwezo wa mchezaji binafsi una namna gani, namna gani tunakabiliana nao. Maana yake tulikuwa tayari hilo usiku ule tunaangalia akili yetu yote kwenye dabi ya mechi ya ile ya kesho.
Kwa unajiona kabisa unaenda kumfunga mnyama.
Mnyama tutamuua.
Zamani mlimfunga mara tatu mfululizo nakumbuka.
Yes, kipindi mimi Yanga nimeingia 96. Ile 96 hiyo tuliichukua mfululizo. Bingwa mara tatu mfululizo. Na Simba tulimfunga ile 96 tulimfunga 97, 98.
98.
Kipindi ambapo nipo tulimfunga Yanga nani Simba mfululizo.
Simba mfululizo.
Yeah.
Vipi sasa hii 2025? Mambo yamebadilika bwana.
Mambo yabadilika, hata vijana wetu moto ni ule ule,
Mazoezi kidogo, nguvu hizi zinapotea.
Nguvu sio zile kama mwanzo, lakini nguvu bado zipo.
Kama mwanzo.
Tutaonesha tu na ni mchezo mzuri. Vijana wetu pia wapo. Wameamua mara tatu mfululizo tumemfunga mnyama.
Kwa hiyo tutegemee pia ikijirudia
Hata sisi hapo lazima tutamuua mnyama.
mtamuua mnyama.
Yeah.
Haraka haraka ni goli ngapi? Kwa sasa hivi tu.
Tutamfunga goli mbili.
Goli mbili tu.
Mbili tu inatosha. Kwa sasa wenzetu wale mbili bila, mbili bila.
2-0, 2-1, 2-2. 2-0.
Yeah, mbili bila.
Kweli?
Tuko na uwezo mkubwa.
Bwana mimi nikushukuru sana mzee Shikala.
Asante. Asante, nashukuru.
Bana mimi sijui hiyo dabi itakwenda kuwaje, lakini nikwambie tu bwana, dabi ya Kariakoo ule utani ulianzia huku kwa kipindi cha kina mzee Shikala, lakini sijui siku ya Jumapili nani ataondoka na ushindi, ni Simba ama ni Yanga? Hii ni dabi ya maveterani. Sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi, lakini kubwa zaidi ni kwamba bwana mzee Shikala anaitabiria makubwa Young Africans katika michuano hii ya klabu bingwa. Atafika robo fainali ama mambo yatakwenda kuwa vipi? Namba 6 yake bora inakwenda kwa Khalid Aucho, lakini pia namba 4 inakwenda kwa Dickson Job. Hao ndio wachezaji ambao kwake ni the best. Endelea kufuatilia PMTV. Mwisho wa interview hii ndio mwanzo wa interview zingine. PMBet anakuambia endelea kubashiri nao, mambo mazuri yapo huko PMBet. Website ni ile ile www.pmbet.co.tz. Kwa mwenye simu ndogo ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Langu jina ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko hapo Muxini Kimonje.